Mpaka wakati nitaambiwa, nimeambiwa hivyo. Mpaka wakati nitaambiwa. So nangoja siku nitaambiwa leo niondoke hapa. Lakini for now nimeambiwa nisimame hapa. Ni wangapi wanamjua Mungu? Unaweza inua mkono kama unamjua Mungu. Oh, Sande wewe humjui Mungu, sawa. Sawa, iweke mkono juu chini. Oh, Sande wewe peke yako hujui Mungu. Sasa umekuja kufanya nini hapa? Sande, acha tuanze na wewe. Kama humjui Mungu, umekuja kufanya nini? Kwa sababu wale hawamjui Mungu wako kwa vilabu. Pati moja inataka kuzungumzia. Si wako huku nje? Eh? Hakuna, najua. Anajua ni kwa nini hakuinua mkono. Sababu unaweza kosa kuinua mkono kwa sababu ukiangalia vitu unafanyanga. Ukweli ni kwamba hakuna Mungu ndani yako. Na kuinua mkono kwake amefanya vizuri kwa sababu kuna watu hapa wameinua mikono, lakini ukweli ni kwamba hawamjui nani, hata afadhali yeye. Sawa sawa. Okay, si mnadai mnamjua Mungu? Nataka kuongelesha wale mjua Mungu. Kuna kundi ninajua liko hapa ndani linamjua Mungu, kuna kundi alimjui Mungu lakini limeinua nini? Mikono. Tutaelewa hivyo tukiangalia kwa matendo yako. Kwa sababu kuna kipofu hapa anajiambia kwa sababu leo amekuja kanisani, yeye anamjua nani? Akainua mkono akaweka juu. Kuna kipofu, tungefaa kuwa na vijiti vya kuwapatia. Wako hapa, hata wako ukweli wako hapa, lakini hawajui Mungu anything. Hakuna kitu anajua kuhusu Mungu. Na uliinua mkono, afadhali sana. Wewe umemdanganya nani? Mungu. Wewe ni humjui Mungu na wanasema ni wangapi wanajua Mungu, unaweka mkono juu. Na wewe mwenyewe ukweli ni kwamba haujui chochote kuhusiana na Mungu. Sawa sawa. Si mnanijua? Okay. Acha tulipo. Sawa sawa. Hebu niulize tu maswali pole pole kwa wale wanamjua Mungu. Kama umeandikwa kazi, kwa wale mnamjua nani? Mungu. Kazi mnajua ile masaa mnaingianga. Inaanzianga saa ngapi? Tuni kuingia kazi kama kwako ni saa ngapi? Saa 1. Okay. Atieno umeandikwa kwa kazi? Unaingianga saa ngapi? Saa 2:30. Na kuna siku yoyote umewahi ingia saa 4?
Ila kama nina shughuli, kama niko na shughuli,
Ukiwa na shughuli unakubaliwa kuingia saa 4.
napiga simu
Unapiga, lakini unaweza kosa kwenda kuchelewa uingie saa 4 bila kupiga simu. Haiwezekani. Sawa sawa. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini upige simu?
nimjulishe mapema
Sababu ikiwa ukikosa kupiga simu nini itafanyika?
nitasimamishwa kazi.
Utasimamishwa kazi. Na ukisimamishwa kazi madhara yake ni nini? Utakosa chakula. Sawa sawa. Na do you apply the same to your God? Na ngoja jibu. Hivyo una treat your boss. Vivyo hivyo ndio una treat Mungu ambaye ukiwa na shida unamwambianga. Sasa umeona tofauti? Sasa ukiwa na shida unasema mbona Mungu hanisikii? Na wewe mwenyewe humsikii nani? Ulikuwa umepigia Mungu simu leo utachelewa, utaingia kanisa saa 5. Hapana, si ndio? Lakini kama ni boss, so between boss and God, mkubwa kwako ni nani? Ni boss. Acha kumdanganya. Kwa mdomo ni Mungu, si ndio? Lakini kwa matendo ni nani? Ukiangalia Jibu tu, si matusi. Wewe ukiangalia kwa matendo yako, na Mungu anakuomba siku moja, si ndio? Na hiyo siku ya Mungu, hata ile masaa anakutaka uwe kanisani, hiyo masaa ndio nakata. Ibada hapa inafanya anza saa ngapi Atieno? Saa 4. Alafu umefika saa ngapi? Saa 5. Huyu Mungu tunamjua kweli? Haya, namba 2. Alex Jimadu, umeingia saa ngapi? Saa 5. Ibada inafanya saa ngapi Alex? Saa 4. Very good. Anataka kuuliza swali. Si uko na business? Unaweza fungua saa 2 ya usiku. Kwa nini? Customer atakuwa ameenda. Ah, very good. Good answer. Na ukiingia kanisani kama umechelewa, kama uko serious kwa mambo ya Mungu. Kazi nikifungua saa 2 ya usiku, customer watakuwa wameenda. Na nikiingia kanisani nimechelewa, si mnanisaidia tunaijibu. Tunaelewana wapendwa? Nikiingia kanisani nimechelewa. Je, kama customers nikichelewa watakuwa wameenda? Je, na nikiingia kanisani kinyume na masaa aliyoyaweka Mungu, kuna kitu nitatoka nacho kwa nyumba ya Mungu? Tunapatana?
Amen.
Natakiwa kwa ibada saa 4 na mimi nimekuja saa 5. Na ninataka Mungu anibariki. Lakini kama ni biashara yangu, biashara yako unafunguaga saa ngapi? Saa ile unataka kushika customer vizuri. Alex, najua umetupa funzo sana hapo. Saa mzuri ni saa ngapi? Saa 9. Hiyo ndio masaa unajua nikifungua saa 9 nitapata customer within, si ndio? Lakini saa 2 ya usiku customer wako kwa nyumba. So siwezi jaribu kufungua biashara saa 2 ya usiku kwa sababu nitakuwa nimechelewa. Na nikiingia kanisani nimechelewa lisaa lizima. Nitarudi nyumbani na baraka. Muone vile tunachezeanga Mungu na tunadai tunamjua nani? Ndio umeambiwa hapa. Ati shida zikitokea unasema Mungu ni mbaya, na kumbe wewe ndio umesababisha shida zitokee, si Mungu amesababisha. Ni wewe unakataa makusudi. Chochote Mungu anasema wewe ufanyi. Lakini ukiwa na shida unataka Mungu afanye nini? Akusikie. Pole sana. We imagine umeingia church saa 5 na Mungu anataka uingie saa 4. 1 hour umemweka Mungu akungojee kukubariki. Na ni wewe unataka nini? Mnaonaje? Wewe ndio unataka baraka na umeingia saa 5. Surely hata kama Mungu ni mzuri aje, akungojee saa nzima. Kati ya wewe na Mungu nani anadharau mwingine? Yes. Ati hiyo masaa aliweka nia, mimi nitaingia kanisani ile masaa nataka. Ingia ile masaa unataka na wewe utatoka bila kitu. Sawa na yule mtu ambaye amefungua kazi saa 2 ya usiku na anajua nafaa kufungua saa 9. Kuna siku Alex umewahi fungua business saa 2 ya usiku? Hujawahi. Lakini kuingia kanisani kama umechelewa ni mara ngapi? Haina hesabu. Wewe unaonyesha wazi Mungu ya kwamba huna haja na baraka zake. Na kama huna haja na baraka za Mungu, surely wewe jiulize, naenda kanisani kufanya nini? Unajua kama nataka Mungu anibariki ni sawa na bosi ndio anipe mshahara, si ndio? Sitabidi nifuate masaa ya nani yenye bosi ameweka. Unajua bosi hawezi kuambia utaingia kazi saa 2, mwambie boss please, mimi nitakuwa naingia saa 6. Inawezekana. Kama unataka kazi unafaa ufanye nini? Utakubaliana na masaa ya nani? Kwa faida ya nani? Yes. Tunaelewana. Lakini mbona wewe Mungu ndio boss, lakini wewe unamshusha Mungu kiwango ya kwamba unampangia masaa ya kuja kwake, na wiki mzima amekupatia siku 6 ufanye mambo yako yote, anakuomba siku moja moja.
Unaona hii siku, hiyo siku mpaka unakata mpaka masaa. Na kwanza hajakwambia uingie kanisani saa 12. Tutapatana. Mngekuwa Wakatoliki je? Na Wakatoliki ibada ya kwanza inaanza saa 1:30. Na Wakatoliki wao wamefika kanisani.